Sikiliza, subiri, subiri mwanangu, subiri hapo hapo. Kama ukitaka kujua mke wako anakupenda, fanya hii challenge ambayo namfanyia mke wangu. Utajua mke wako anakupenda au hakupendi. Tulia hapo hapo, usiondoke mpaka mwisho. Maivani. Wewe Maivani? Eh. Nakuomba kidogo hapa. Maivani, nimekuita hapa na jambo moja nataka nikwambie. Inawezekana likakuumiza au likakukwaza au likakufurahisha, ila ni wewe utakavyoichukulia. Umenielewa sijui? Ehe. Karibia miezi miwili sasa hapa katikati nimekuwa nikirudi usiku sana. Saa 8, saa 9 na kwa mwisho unanifungulia mlango na kusumbua. Mimi nimefikia kipindi nimewaza bora tu nisiwe nakuja kabisa, niwe nalala kwa huyo huyo alinifanya nachelewa kurudi nyumbani. Ili wewe uwe free na mambo yako. Ili unapolala usingizi mmoja, ulale usingizi mmoja jumla. Umenielewa sijui? Kwa hoja yangu hapa ni kwamba naomba yule ananifanya nichelewe kurudi nyumbani, niwe nalala kule kule kama siku mbili siku tatu fresh, ili nikirudi nirudi tu asubuhi, sio nakuja usiku. Wazo langu mimi ni hilo. Sasa ngoja nikwambie, kwa sababu ni mtu mzima, utalichakata na kulifikiria.
Umemaliza?
Eh. Nimemaliza.
Sawa, sasa subiri.
Ah, unaenda wapi sasa?
Tulia hapo hapo.
Wewe Maivani? Maivani? Wewe Maivani? Huyu ni nani?
Wewe umesema kwamba unataka uende huko kwa wewe mtu anayekuchelewesha kila siku kurudi, ukahamia ulale moja kwa moja. Sasa nakupa uhuru wewe nenda, ili huyu mwenzako kila siku wewe unavyorudi usiku huwa anakaa uvunguni, analala kila siku uvunguni. Kwa hiyo wewe nenda ili umpishe kijana wa watu awe huru kabisa.
Maivani, nilikuwa nakutania Maivani.
Unanitania nyo? Ndio nimefanya kweli sasa. Niwe nenda mwenzako awe huru. Ah! Tumeua sasa.
Tulia. Sasa huo ndio wakati wa kumalizia alale mazima. Tulia.
Tulia. Wewe unimalizie nani? Hapa ni kwangu, wapi ujinga? Hapa ni kwangu wewe.